Ndugu zangu, siku zote tumekuwa tukija kuwasalimia na kuchukua kero zenu. Leo tumekuja kuomba kura kwa ajili ya wenyeviti wa serikali za vijiji, wenyeviti wa vitongoji, lakini pia na wajumbe wa serikali za vijiji. Natamani mjue kila mmoja kwamba kuna muhimu mkubwa sana wa kiongozi anayeitwa mwenyekiti wa kijiji. Ni muhimu sana kiongozi anayeitwa mwenyekiti wa kijiji, lakini pia mwenyekiti wa kitongoji. Nitasema hayo baadaye kwa nini. Wapo watu hawapendi kwenda kupiga kura za mwenyekiti wa kijiji. Niwaombe safari hii kwa umoja wenu, nendeni mkapige kura za wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa vijiji, ili muwe na serikali ambazo zitarahisisha maendeleo yenu kwa haraka zaidi. Ndugu zangu, mimi nimekuwa mbunge miaka 4 plus. Maeneo ambayo yana shida wenye viti wa vijiji, yana shida wenye viti wa vitongoji, mambo yao hayako sawa. Yako maeneo nimepeleka sementi na imeganda na kuna mwenyekiti wa kijiji. Nataka niwahakikishie, mimi nafahamu umuhimu zaidi wa mwenyekiti wa kijiji mzuri ambaye anatakiwa kuchaguliwa tarehe 27. Na mwenyekiti bora zaidi lazima atoke CCM. CCM oye! Mwenyekiti mzuri zaidi lazima atoke CCM, kwa sababu mbunge aliyopo ni wa CCM, rais aliyopo ni wa CCM, makamu wa rais ni wa CCM, waziri mkuu ni wa CCM, waziri wa fedha ni wa CCM. Ukitaka maendeleo ni lazima ufikiri mara mbili mbili. Lazima ufikiri nani anaweza kukuletea zahanati, ni lazima ufikiri nani anaweza kukuletea kituo cha afya, ni lazima ufikiri barabara nzuri inapatikana wapi. Ni lazima mfikiri. Niwaombe, tulikuja kuomba kura. Nina historia ya tulivyokuja kuomba kura 2020. Mlikuwa mmegawanyika wana CCM, lakini pia mlikuwa mmegawanyika watu wote wa Soya. Wapo watu nikiwa na mkutano Magasa walinifuata wakaniambia, ukija pale Soya ukimwombea kura diwani wa CCM na wewe tunakunyima. Wale wazee walionifuata wanajijua. Nilikuwa na mkutano Magasa, wakanifuata wakasema, ukimwombea diwani wenu wa CCM na wewe tunakunyima kura. Niwaombe wana CCM, niwaombe wana CCM, niwaombe wana Soya kwamba muamini kazi kubwa sana imefanyika. Na moja ya changamoto kubwa niliyoambiwa hapa wakati naomba kura, waliniambia juu ya kituo cha afya na kwamba huko nyuma wamekuwa wakidanganywa milioni 250 zimeingia na baadaye zikatoroka. Uongo ukweli? Niliwaambia mimi Moni nitahakikisha naleta kituo cha afya Soya. Naomba muendelee kutuamini, muendelee kuamini kwamba CCM italeta kituo cha afya. Tulileta, hatujaleta? Nawaza sana katika kata ambayo tumeipendelea, na nataka niwaambie Mheshimiwa diwani yupo na wao madiwani wawili walininanga madiwani wenzangu, wanasema unapelekaje kituo cha afya kwenye kata ya upinzani? Walininanga madiwani mpaka tuliwaambia watu wa kata Ikimaa watafute eneo na wakasafisha eneo, lakini baadaye nikajumlisha na kutoa ngoja tuwapelekee, ili sasa naamini watabadilika kwa wana CCM. CCM oye! Niwaombe sana, kazi kubwa ya kituo cha afya tulileta, na nyie wenyewe ni mashahidi, sasa hivi kimeendelea kufanya kazi. Wakati na kuwa mbunge mlikuwa na shule moja tu ya msingi ambayo ilikuwa na wanafunzi zaidi ya 2000. Moja ya jambo kubwa tumefanya, tumefungua shule mbili mpya. Tumefungua Mkadinde, lakini pia tumefungua Magandi. Kazi hiyo imefanywa na serikali ya CCM na ametuletea fedha mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Niwaambie siri moja. Niwaambie siri ya Mama Samia, nisiwaambie? Miaka 5 iliyopita elimu Chemba tulipata bilioni 1.9 kwenye elimu. Mpaka sasa nimeletewa bilioni 17 kwa ajili ya elimu peke yake.
Tumejenga shule 6 za sekondari, lakini pia tumefungua shule 13 za msingi. Nataka niwaambie watu wa Soya, hamna sababu hata moja kutokipigia kura CCM. Labda kama EACV rangi, maana unajua maneno ya kirangi sasa nitumie ni EACV. Labda mtu ambaye ana sijui nini hiana. Niwaombe kila tulichoahidi tulifanya kama tulivyokubaliana. Niliahidi mbele pale msikiti na nimetekeleza kama tulivyokubaliana. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi kwamba tulikuwa na changamoto pia kwenye maji. Wenzangu wa Chang'ombe tumechimba maji pale, lakini hapa Soya tumeimarisha na sasa hivi tumeendelea kuimarisha mtandao wa maji kwenye kituo chetu cha afya. Tumetenga fedha na tayari mradi umeanza. Ninafahamu tuna changamoto ya barabara yetu na watu wengi wangependa kusikia hilo. Nataka niwaambie, nyewe ni mashahidi, mwaka jana tulitengeneza kwa fedha za kutosha, lakini bahati mbaya sana mvua ikanyesha kubwa, na kwa hakika katika hilo hatuwezi kusema chochote. Tulifikiri kwamba mwaka jana ule ingeweza kudumu kwa muda mrefu zaidi, lakini barabara baada ya mvua ikapata changamoto kubwa. Tukaomba fedha milioni 660 kwa ajili ya kuhakikisha tumekarabati barabara zetu zilizoharibika na mvua. Mpaka sasa hivi tumepewa milioni 66 tu. Lakini nataka niwahakikishie tumepata fedha kidogo mahala ambako tayari tumeshatangaza kandarasi kwa ajili ya kuiboresha barabara yetu hii ya kutoka Chemba mpaka Soya. Lakini kutoka Chandama mpaka Zajirwa tumetenga milioni 600, na Jumanne ile iliyopita tulimtambulisha mkandarasi pale Mwai Kilani. Wale waliokuwepo wanafahamu barabara hiyo ina mkandarasi, na muda sio mrefu mtamuona ameenda kufanya mobilization. Muda wote atakuja, na tulitenga milioni 600. Hakuna wakati barabara hiyo imewahi kutengewa fedha nyingi kama hizo. Ninaamini usanifu uliofanyika ni wa ujenzi bora ambao utakuwa na mifereji pembeni ili kuzuia mvua kubwa itakapokuja kunyesha isiharibike barabara hiyo. Niwaombe wana CCM, niwaombe wana Soya wafanye tathmini ya kazi zilizofanyika wakati huu, walinganishe na wakati mwingine wowote, alafu fanya maamuzi kwamba nani anaweza kukusaidia ili kuhakikisha anakusogeza mbele zaidi. Ndugu zangu, tumesema kwenye elimu, tumesema kwenye zahanati. Ninafahamu baadhi ya changamoto zipo, na nimemwona Mwalimu Shaibu pale yupo, anafahamu kazi gani ambayo tumefanya kwenye elimu. Shuleni ya msingi hiyo hapo ambayo tumegawanya wanafunzi kwenye shule mbili tofauti, tumeiboresha kwa kujenga madarasa 4 na maofisi 2. Haya mambo huku nyuma hayakufanyika. Haya mambo hayajawahi kufanyika huku nyuma. Tumeongeza idadi ya walimu, kulikuwa na upungufu mkubwa wa walimu. Tumeongeza idadi ya watumishi wa kada ya afya, lakini pia tumeongeza idadi ya walimu. Upungufu wakati naingia kuwa mbunge wa walimu idara ya sekondari peke yake ilikuwa ni upungufu wa 39%. Sasa hivi tunavyoongea shule zetu za Chemba upungufu wake ni 12% tu. Tuna changamoto kwenye primary school na afya, bado tunaendelea kupambana, lakini kwa muda ambao mimi nimekuwa mbunge tumepata watumishi zaidi ya 502 ambao wameongeza tija na ufanisi kwenye kada na kazi zetu hizi ambazo tunafanya. Niwaombe ndugu zangu sana wa Soya, tumekuja leo kuwaeleza nini tumefanya, tumekuja leo tumewaambia nini tuliahidi na tumefanya nini. Na nyie mnaweza kutupima mkaangalia wenzetu wamefanya nini na sisi tumefanya nini. Baada ya kusema hayo sasa, naomba sasa nimuombee kura ndugu yangu Masare. Masare, karibu. Kwa niaba mwenyekiti wa kijiji na vitongoji vyake vyote vinne vya kata ya Soya, naomba sasa CCM oye! Mtampa kura za ndio. Haya, asante sana. Nakushukuru. John Valentine. CCM oye! CCM safi. CCM safi. Anatosha. Anatosha. Magandi oye! Kishki amefurahia sana, imeisha hii. Asante sana. Damian oye! Damian safi. Anatosha. Naombeni ndugu zangu wa Mbarada ambao leo hawapo hapa, waambieni tunamwombea sana apate kura za ndio ili aweze kuwa mwenyekiti, na amekuwa mwenyekiti kwa miaka 5 iliyopita. Amefanya kazi kubwa, na washukuruni sana, asanteni sana. Twalibu oye! Twalibu safi! Twalibu safi! Na waomba ndugu zangu wa Chang'ombe, tutakuja pia kuongea maneno huku, lakini naombeni sana kwamba ndugu zangu wa Chang'ombe, mgombea tulionaye ni huyu peke yake, na tunaomba kura za ndio. CCM oye! Anatosha. Haya, asanteni sana.